Kampeni ya homa ya ini yazinduliwa rasmi leo jijini Dar es Salaam. Kampeni ya ugonjwa wa homa ya ini unaosambazwa na virusi vya Hepatitis B imezinduliwa rasmi leo katika hospitali ya mkoa wa kitabibu Ilala Amana jijini Dar es Salaam. Akizindua kampeni hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Mecky Sadick alisema ugonjwa huo ni hatari, hivyo watu wa rika zote wachukue tahadhari kubwa kujikinga na maradhi hayo hatari.
Sababu tunakimbilia, kwa nini tusikinge kwanza? Tunasubiri wagonjwa, wafanyakazi wetu wanapata madhara makubwa, ndio tunaanza kuingia gharama ya kuwapeleka nje, kwenda kutibiwa nje, kwenda katika kupelekwa hospitali za private na kadhalika na kadhalika, wakati ungeweza kuzuia gharama kubwa kwa kuwahudumia wengi zaidi kuliko unakuja kugharamia mtu mmoja kwa mamilioni ya mapesa kwenda kuwatibu nje au kwenye hospitali za private na kadhalika na kadhalika.
Sadick alisisitiza kuwa atasimamia na kuhamasisha kwa nguvu zote upimaji wa ugonjwa huo, ambapo makampuni mbalimbali na asasi binafsi kuhakikisha wanahimiza wafanyakazi kupima ugonjwa huo.
Kwa nataka kutoa wito kwa waajiri wote katika mkoa huu wa Dar es Salaam wachukue na wao jukumu la kuhakikisha kwamba wafanyakazi wao wanapimwa afya na wanapata huduma inayostahili ya chanjo kwa wale watakaobainika.
Awali, mkurugenzi wa kampuni ya Global Publishers ambao ndio waratibu wakuu wa kampeni hiyo, Bwana Eric James Shigongo alisema ameguswa sana na jinsi ugonjwa huo hatari unavyoweza kuangamiza Watanzania wengi bila kuujua vyema kutokana na tafiti mbalimbali alizozifanya.
Vijana wengi walikuwa wanaathirika, watoto wengi walikuwa wanaathirika. Nikagundua hii kwa sababu ya kupiga kelele kuokoa maisha ya watu, ndio kampeni hii ikawa imeanza. Tusingeweza kukaa kimya, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunajua kabisa watu wanakufa kwa sababu mimi nimechanja familia yangu. Nikakaa kimya kwa sababu kwamba watoto wangu wameshachanjwa, then wanaofuata watajijua. Ninachokifahamu mimi ni kwamba familia yangu haiko salama kama familia yako mkuu wa mkoa haiko salama. Familia yako haiko salama kama familia yangu haiko salama. Maisha yangu hayako salama kama maisha ya yule pale hayako salama. Tuko ndani ya boti moja, tunasafiri pamoja. Ikizama boti hiyo, aliyekaa mbele hawezi kusema yuko salama kuliko aliyekaa nyuma.
Wadau wengine waliozungumzia ugonjwa huo ni pamoja na mganga mkuu wa hospitali ya Amana, Dr. Meshack Shingwela.
Kuna watu watatakiwa wachangie damu, wale watakaochangia nao watapewa chance ya kupima ili kujijua hali zao zikoje. Lakini pia pamoja na hilo, hata mtu yeyote ambaye wakati kipindi chote cha kampeni tuna vipimo vya kupima ambavyo vinaweza vikaashiria kwa mara ya kwanza kwamba tatizo hili likoje. Kwa hivyo hili ni zoezi endelevu.
Kampeni hiyo ina lengo la kuutokomeza ugonjwa huo kwa kuanza na wafanyakazi wa hospitali hiyo, huku akiweka wazi kuwa kampeni hiyo ilianza miaka miwili iliyopita na kwamba amefurahi kuona leo inazinduliwa rasmi na kupewa hamasa kubwa. Nikiripoti kutoka Global TV Online, ni mwandishi wako Mayasa Mariwata. Asante.